Sema nikuje nao hapa tuweze kuchanga pamoja kanisa yetu ya parish ya Luanda iimarike. Nimefanya vizuri? Nimesikia wenzangu wananiombea niwe ambassador. Sasa nikiwa ambassador na pengine niko Canada ama Australia, mnaweza kupata ile pesa nimekuja nayo kweli? Mimi nataka nibaki hapa. Jambo la pili, nataka niseme kwamba kwa vile niko hapa na niko Malava, nataka niambie watu wa Malava asanteni sana kwa kura ile mlitupatia 2022 mwezi wa 8. Asanteni sana. Hii Malava ndiyo iliongoza kwa kura ile ilikuja kwa Kenya Kwanza. Hapa Kakamega Malava ni number 1. Na mimi ndugu yangu Faruk, kabla mtu mwingine yeyote hajakula hapa Kakamega, tuhakikishe kwamba watu wa Malava wameshiba kwanza. Kwa sababu hawa ndio wanatufungulia mlango. Ni sawa sawa? Huyu ndugu Faruk, wakati ule tulikuwa tunakuja, aliniambia kwamba kwa sababu yeye ndiye aliakilika 2019, wakati ule hatukuwa na parish hapa, tukakuja tukachanga, tuliambiwa kwamba kama hamna shamba hamwezi kuwa na parish. Sasa mmepata parish. Sasa nataka ni advice Father Alex, mkitaka harambee nyingine, ambia ndugu zetu wawili hapa MCAs wa sehemu hii wapigie Faruk simu, yeye atapanga ule atakuwa mgeni wa heshima na hiyo harambee itafanyika. Najua leo hamkujua kwamba Ndindi Nyoro atakuwa mgeni wa heshima, lakini si Faruk ameleta, amenong'ezea kidogo kwamba kwa sababu ya hii kuzunguka huku na kule, huku na huku, siku moja na hivi karibuni ataleta sasa mwenyewe akuja afanye hii harambee mara moja na tumalize. Si namna hiyo? Hapa tumezungumza maneno ya elimu. Elimu haiwezi kupatikana bila shule bora, na tunataka wakati ile tunaimarisha parish yetu tuweze pia kuimarisha nini? Shule, ndio watoto wetu wasome. Shughuli alala. Mwisho, nimesikia manunguniko fulani fulani kwa Wakenya wenzetu. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Malava, CDF ikifunguliwa na serikali kuu ikuje kwa nyinyi watu ya Malava, muweze kusomesha watoto wenu, muweze kujenga shule zenu na muweze kufanya maendeleo mashinani, inasaidia Mheshimiwa William Ruto ama inasaidia watu ya Malava? Si inasaidia watu ya Malava? Mheshimiwa wa leader of opposition akiwa proposed kwamba sasa tunataka tuwe na ofisi maalum ya kuangalia uendeshaji wa serikali ile inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ili afanye oversight ya kuangalia Mheshimiwa William Ruto anafanya kazi namna gani. Hiyo inasaidia Wakenya ama inasaidia Mheshimiwa William Ruto? Si inasaidia Wakenya? Ikiwa kuna oversight fund ile inakuja kwa Senate, inakujia Khalwale hapa Kakamega, ili aweze kuangalia vile Mheshimiwa Fernandes Barasa anaendesha kazi yake ya kaunti ya Kakamega, inasaidia Mheshimiwa William Ruto ama inasaidia watu ya Kakamega? Si inasaidia watu ya Kakamega? Na mimi nataka kusema kama Mkenya kwamba ile proposal zenye ziko kwa bunge saa hii sio za Mheshimiwa William Ruto, ni proposal za sisi wa Kenya. Abantu wa Malava kujadala. Ile proposal tu yenye hajaambatana na hizo ni ile ya Ward Development Fund. Hiyo ikija, hizo proposal za kusaidia Wakenya zitakuwa complete, na mimi hapo ndio nitakuwa, iwe Reverend Alex ndiye amepropose ama Reverend Kizito ndiye amepropose ama awe mheshimiwa rafiki yangu huyu Malulu Injendi ndiye amepropose. Hiyo ni vitu zinasaidia Wakenya na sisi wote wa Kenya lazima tusupport hapo. Si namna hiyo?
Na bandu benga bacha khusapota proposal sito mbo parliament ibusie irio mana abakenya babe banyala khukhonya si namna hiyo. Khuli alala abandu be Malava. Asante sana na Mungu awabariki sana.